Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mara nyingine tena, pamoja na kwamba tuko kwenye kumuuguza mpendwa wetu na rafiki yetu, mwanachama mwenzetu na kiongozi mwenzetu Tundu Lissu, tunalazimika tena kuwekana sawa. Nianze na Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nakuheshimu sana kama kamishna wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa mwenendo umekuwa ukienda nao, namna unavyoliongoza bunge na hasa kuhusiana na jinsi ambavyo serikali imekuteka, imekumeza, unashindwa kuliongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na lazimika kuyasema haya pamoja na kwamba najua consequences zake. Jambo la kwanza, leo asubuhi umelipotosha bunge kwa kusema uongo kwamba pesa za kumsafirisha Tundu Lissu, yani ndege iliyokodiwa, zimelipwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Naomba Mheshimiwa Ndugai umuogope Mungu. Pesa ya kumsafirisha Tundu Lissu haijalipwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Demokrasia na Chadema kimelipwa, na kwenye Facebook yangu nimeweka invoice ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumelipa. Lakini jambo la pili, na kuchukulia Mheshimiwa Job Ndugai kwamba wewe ni adui wa usalama wa taifa la Tanzania, kwa sababu unasababisha muhimili wa bunge uwe dhaifu, kwa sababu serikali ya Tanzania imekuteka, inakupa maagizo na umefanya bunge liwe